Hello, karibu kwenye chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika choroko nyumbani. Kama ni mgeni kwenye hii chaneli yangu na kuomba sana uguse neno subscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Natumai kwa recipe hii ukifuatilia mwanzo mpaka mwisho utaenjoy. Karibuni tupike pamoja. Kwa kuanza utaweka mafuta, nimetumia olive oil vijiko 2 mpaka 3 kwenye sufuria na nimeweka kitunguu maji kikubwa kimoja kwa kuwa choroko zinapenda sana kitunguu maji. Baada ya hapo nitakaanga kitunguu changu na hapa nitatumia takribani kama dakika 2 mpaka 3 hivi kwa moto wa wastani, yani medium high. Na baada ya hapo vitunguu vyangu vikishaanza tu kulegea kidogo sana, maana hapa hatutaki kuvipika vya brown. Nitaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi, curry powder kijiko cha chai pamoja na royco nimeweka hicho kijiko cha chai kidogo pia, na utachanganya vizuri na utapika mpaka uone vimechanganyika vizuri. Hapa tatumia dakika 1 mpaka dakika 2 hivi kuhakikisha kwamba vitunguu pamoja na viungo tulivyoweka vinashikana vizuri kabisa. Na hapa tunafanya hivyo kwa ajili ya kuleta ladha. Baada ya hapo utaweka karoti ambayo nimetumia ya kusaga, karoti moja kubwa, na nimeisaga kwenye kwaruzo la karoti sehemu ambayo ni ndogo kabisa, yani sehemu ile ya mwisho kabisa ya kuparua karoti. Na baada ya hapo nimechanganya vizuri na nitasubiri karoti hapa zijipike. Na karoti huwa ina tabia ya kunyonya mafuta, usije ukashawishika ukaongeza mafuta kwa sababu baadaye itakuumbua, yani chakula kishaiva mafuta yatakuwa yanaelea juu mengi. Baada ya hapo weka maji robo kikombe tu kidogo kwa ajili ya kuivisha karoti. Weka chumvi kiasi kwa kuonja na uache ijipike kidogo mpaka kwa takriban kama dakika 1 au dakika 2 hivi. Na ukishaona vimeanza kujipika vizuri kama hivyo, mimi hapa huwa napenda kufunikia karoti yangu ili yani iive kabisa. Na karoti ukitaka ujue imeiva itakuwa inakuletea kama rangi ya njano iliyokoza zaidi kwa pembeni. Na hapa tumia dakika 2 mpaka 3 tu hivi kwa moto mdogo kabisa mpaka uone karoti zako sasa zimekaukia maji ama zimeanza kujipika vizuri kabisa kama mnavyoona hapo. Na baada ya hapo sasa utaweka choroko ambazo umechemsha, na hapa kwenye pishi hili nimetumia choroko takribani robo kilo hivi. Nilizichemsha vizuri na zikaiva, na mara nyingi sana napenda kuchemsha kwenye sufuria tu kawaida badala ya kutumia pressure cooker, kwa sababu pressure cooker inasababisha choroko zinaiva na zinapondeka sana na kuwa sipendi. Baada ya hapo utaongeza tena garam masala kijiko cha chai, na vile vile niliongeza pia paprika kidogo kijiko cha chai ambayo haiwashi. Na funika vizuri na uache sasa choroko zako ziweze kujipika kwa takriban dakika 3 mpaka 4 hivi kwa moto tu ambao ni wa kiasi. Utakuwa pia unafunua mara kwa mara kuangalia ilivyokuwa. Na hapo nilikuwa na paprika mbichi ambayo haiwashi kama hiyo. Paprika ni pilipili tu ya kawaida, lakini hiyo hapo ilikuwa haiwashi, pamoja na hiyo pilipili nyekundu, na sijaipasua ili isije ikawasha, nimeweka tu kwa ajili ya kupata harufu nzuri kwenye hizi choroko. Na hapo nitaziacha tena zijipike kidogo, alafu hatua inayofuata hapo ninaongeza sasa tui la nazi zito, lakini pia unaweza kutumia cooking cream na ukapata pia matokeo ambayo ni mazuri. Na hapa mimi nimetumia nazi, na kama utakuwa unanunua hizi nazi ambazo ni candy, angalia percentage ya coconut milk kwenye hiyo can ni ngapi. Na napenda sana kununua nazi za Lidl kwa watu ambao wanaishi UK. Na kama utakuwa na Tanzania, tumia nazi yote ile ambayo wewe unaiona ni comfortable na ni nzuri kwako, ama popote pale ulipotumia nazi ambayo mwenyewe unaipenda na unahisi pia ni nzito. Baada ya hapo changanya vizuri na uache sasa choroko zako zijipike kwenye nazi. Na mimi hapa napenda kuongeza tui la nazi takribani mara 2 kwenye pishi langu, lakini kama nikiona imekolea basi huwa ndio naachia hapo hapo kuona kwamba sasa choroko zangu zimeiva vizuri kama mnavyoona hapo na tayari kwa kuliwa. Unaweza kula kwa wali ama chapati ama chochote kile unachopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzako ili pia na wao waweze kufaidi. Subscribe kama wewe ni mgeni hapa, na pia share video zangu na wengine pia waweze kufaidi. Asanteni sana, bye.